Na mshukuru Mungu kwa ajili yako. Asante kwa kutune tena Access FM asubuhi ya leo. Jina langu naitwa Gwakisa Edson Mwandemange, ni mwalimu wa neno la Mungu. Siku hii ya leo tunaenda kujifunza kisa kizuri sana kuhusiana na mtumishi mmoja wa Mungu, kijana Yusufu, huyu ambaye alikuwa ana kipaji kimoja cha utafsiri wa ndoto, anaweza akaota na akatafsiri. Kuna kisa kimoja ambacho kipo katika Biblia ambacho kimetoka kwenye Mwanzo ule mlango wa 41 mstari wa kwanza pale, unaweza ukashuka mpaka kwenye na kuendelea hapa chini mpaka ule mstari wa 57. Lakini mimi nitakusomea kwa sehemu tu kuanzia ule mstari wa 47. Ilikuwa ni kisa ambacho mfalme alikuwa ameota ndoto, lakini alikosa mtu wa kuweza kutafsiri katika nchi. Lakini baadaye kuna watu ambao Yusufu aliwahi watafsiria ndoto, wakaenda wakamwambia mfalme, kuna Mwebrania mmoja kijana alitutafsiria ndoto zetu, na tafsiri fasiri yake ilitupelekea kwamba yaliyokuwa yametafsiriwa ndivyo ilivyokuwa. Mimi nirudishwa katika kazi na mwenzangu alienda kutundikwa. Na hapa mfalme baada ya tafsiri hii, alivyotafsiriwa ndoto ya kwake mfalme, mfalme alimpa majukumu makubwa sana Yusufu. Na mfalme katika huu mlango wa 41 mstari wa 47, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa, na katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Na anaendelea hapa katika 47, ikawa katika miaka ile saba ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi, akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri, akaweka chakula katika miji, chakula na mashamba yaliyozunguka kila mji akaweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Mtumishi wa Mungu, hii sehemu neno la Mungu linatukumbusha juu ya utume ambao Yusufu alipewa na mfalme wa Misri kwa sababu alikuwa ametafsiri ndoto. Mfalme akaona kwa hekima hii na utafsiri huu hapa na hekima hii ambayo Mungu amempa huyu mtu, hakuna mtu mwingine anaweza akasimamia hii kazi isipokuwa yeye mwenyewe ambaye hekima ya Mungu iko ndani yake. Ndivyo ilivyo hata siku hii ya leo. Leo hii vijana wengi sana, kwa mfano leo asubuhi unawaza, kuna watu wengi wanasema nahitaji connection au nahitaji mpenyo fulani katika mambo yangu. Una business proposal yako nzuri kabisa mkononi mwako, pengine umewakutanisha na wakuu mbalimbali wakaiona, lakini baadaye mwisho wa siku katika implementation ya ile project wanakuamini kwamba uisimamie ile project uifanikishe, unakuta mtu anakuwa vibaya katika kutekeleza ule mradi. Mwisho wa siku inakuja inaleta effect baadaye. Moja, mtu anaweza asiwaamini tena watu wa aina kama ya kwako. Lakini kitu cha pili, kuna mtu mwingine unaweza kufanya kazi hii kwa ulegevu, inaleta effect kubwa kwa baadaye. Mtu huyu aliachiwa hatima ya nchi nzima na dunia juu ya kutengeneza chakula safi kwa miaka 7. Kwa hivyo Yusufu alifanya kwa uaminifu, alikusanya chakula kwa miaka 7. Imagine mtu ametengeneza chakula mpaka anachoka kuhesabu ni maghala mangapi ambayo alikuwa ameweka katika miji na vijiji. Kwa maana vijijini maghala alikuwa mengi pamoja na mijini. Kwa hivyo siku ya leo neno la Mungu linatukumbusha kwamba tuwe waaminifu katika kazi ambazo tumeaminiwa kwanza na Mungu, lakini pia hata pengine na teuzi mbalimbali za serikali. Siku hii ya leo inatukumbusha kwamba Yusufu aliaminiwa kwa kazi ya miaka 7 juu ya chakula. Leo hii wewe umeaminiwa kama nani? Wewe kama mtendaji, wewe kama askari, umeaminiwa katika jambo gani? Kazi yako kama mwalimu ni kufundisha mtoto wa mtu mwingine au mtoto wako ili apate elimu nzuri inayomletea ufunguo wa maisha hapo baadaye. Unawajibikeje juu ya kazi yako siku ya leo? Wewe ni mfanyabiashara, unauza mchele, unamwomba Mungu kwamba akusaidie uweze kupata kazi ya kufanya. Mungu amekuamini, amekupa mtaji. Lakini je, ni kweli unauza mchele ulio safi kwa ajili ya kutengeneza watu ambao watakuwa na lishe nzuri kwa ajili ya baadaye, kwa ajili ya ujenzi wa taifa? Au na wewe unaanza kuchanganya mchele mbaya, unaupaka mafuta ionekane kwamba ni mzuri, lakini kumbe ni mchele mbaya? Leo unaenda kazini, Mungu awe pamoja na wewe. Kawajibike sawa sana mapenzi ya Mungu. Angalia wajibu wako kwa kazi yako. Kama ni kumlinda raia, basi linda raia. Kama unawajibika kusafirisha watu, safirisha watu. Kama unawajibika katika biashara, Jitahidi kuwa bora katika bidhaa, ili ikifika miaka 7 ile ya njaa kama kwa Yusufu, chakula kiwe cha kutosha katika ghala kitakachowatosha watu wa ndani ya nchi pamoja na watu wa nje. Na ndivyo alivyofanya Yusufu. Hata chakula kilipoisha nchi dunia nzima, watu wa nchi zingine walienda kununua chakula Misri. Mungu akubariki. Ninaomba nishukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Mungu tunakushukuru, sante kwa ajili ya neema yako, sante kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha. Tunakuomba Mungu likaweze kukua na kuweza kuzaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Na wasaa huu tunapoenda kwa shughuli zetu za siku, tunaomba mkono wako uende pamoja nasi, uwepo wako na nguvu yako ikawe pamoja nasi. Ukabariki kazi za mikono yetu katika jina la Yesu Kristo, amen.